Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, siku ya jana tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikifuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni mara baada ya kuiondosha klabu ya soka ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola kwa aggregate ya bao 4-1, ambapo Simba mchezo wa kwanza walishinda goli 3-1 ugenini, na siku ya jana wakafanikiwa kushinda bao 1-0 katika dimba la Mkapa. Lakini mchezo mwingine wa klabu bingwa barani Afrika ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao ulichezeka majira ya saa 3 usiku kwa saa za Kitanzania, ambapo mchezo huu ulikutanisha klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani dhidi ya Yanga Sports Club, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa Yanga kufungwa bao 1-0 na aggregate ikasoma bao 2-1. Kwa hiyo klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kuondoshwa katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na moja kwa moja wameweza kutupwa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ni Simba Sports Club wao wanakwenda kutuwakilisha kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kuposti matokeo ambayo wamepoteza kwa bao 1-0, alafu kwa chini wakaandika timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko. Kupitia akaunti rasmi ya Simba Sports Club kwa chini waliweza kukomenti na kutuma kijembe kizito kwa Yanga Sports Club. Simba walianza kuandika hivi: pole mtani, kila laheri kwenye kombe la shirikisho, akimaanisha kwamba wanatakia heri huko aendapo kwenye kombe la shirikisho. Lakini haikuishia hapo. Kupitia Hassani Kianzi aliweza kucomment na kuandika hivi, alihitaji Simba afu akaandika Yanga wameumaliza mwendo. Lakini haikuishia hapo. Huyu ni Mudi Msomali, huyu ni mshabiki wa Yanga, anaonekana aliweza kuguswa sana na matokeo ya Yanga kutolewa kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Yeye Mudi Msomali alisema hivi: Yanga tupo na viongozi wajinga wajinga, mpira ni fitna, nyie wanakuja mnawapokea kwa mapenzi yote, marefa hamuwapi chochote, mnaahidi wachezaji hela, kwa nini msiwape waamuzi? Mechi ingeishia nyumbani, mnatuletea siasa kwenye mpira. Huyu ni Mudi Msomali ambaye aliguswa sana na matokeo ya Yanga kutolewa kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini haikuishia hapo. Kupitia ukurasa rasmi wa Simba Sports Club waliweza kumposti John Bocco akiwa anatabasamu, kisha kwa chini wakaandika hivi: kufuzu makundi ni jambo kubwa. Wana Simba tuendelee kufurahi mafanikio yetu. Hapa Simba wakifurahia mafanikio. Lakini haikuishia hapo. Siku ya leo tena Simba wameweza kuwaposti wachezaji wa Simba na kuandika hivi: wakati tunaendelea kushangilia ushindi, wana Simba pekee leo mnaruhusiwa kuamka saa 6 mchana, wengine wamewahi kazini, wakipiga kijembe kizito katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo wao wamechukizwa na matokeo hayo, ndio maana wameweza kuamka na kuwahi kazini mapema. Lakini sasa kupitia semaji la CAF mwenyewe Ahmed Ali siku ya leo ndo ameweza kuichokoa kweli kweli klabu ya soka Yanga. Cha kwanza aliweza kuuliza hivi, yani serious na nyie mlitaka kushiriki group stage ya mashindano tunaoshiriki sisi? Hiyo aliwauliza Yanga Sports Club. Haikuishia hapo, akaandika hivi: kwenye ligi ya mabingwa Afrika maji yamejitenga na mafuta, tumebaki wenyewe wakubwa, akimaanisha kwamba Simba ndo wakubwa Tanzania. Ahmed Ally akaendelea kusema hivi: nikizungumza kama Mtanzania nimeumizwa mno na timu tatu za nyumbani kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa mapema. Nikizungumza uhalisia, kiukweli nimefurahi mno. Huyo ni Ahmed Ally. Haikuishia hapo, akaendelea kuandika hivi: historia ya marehemu imekuwa fupi mno. Alizaliwa Sudani Kusini akafia Sudani Kaskazini. Haikuishia hapo, Ahmed Ally akaendelea kuandika hivi: kocha wa kuwazima ametupeleka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni makocha 16 Afrika nzima wamefanikiwa kwenye hilo. Ehe, tuambieni na kocha wenu wa kimataifa mmepangwa kundi gani la World Cup huko Qatar? Huyo ni Ahmed Ally siku ya leo akijaribu kuwauliza mashabiki wa Yanga Sports Club. Sasa kupitia Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuchangia kuhusiana na Yanga kutolewa, bila kusahau Mohamed Gulam Dewji na ameweza kuchangia kwa Simba Sports Club kupata mafanikio makubwa Afrika. Manara siku ya leo ameposti jeshi la wanayanga kisha kaandika hivi: football haipo vile tunavyozania sisi huku mtaani, wala sio mchezo wenye garantia ya matokeo utakayo wewe. Watu wa kisasa wanasema ni mchezo katili, ila tunaongezea na bahati. Tusipoipata Hii ni ya kukubali pia kuna mipango ya Mungu, tutakuwa hatutendei haki football yetu. Rudini mjipange na linalokuja wachezaji wetu, msihisi dunia imewaangukia nyie, mna nafasi ya kurejesha heshima yenu wiki ijayo na kurejesha furaha yetu. Uwezo huo mnao, ni fursa adhimu ya kuthibitisha mliteleza na mkuanguka. Na wasihi sana sauni ya Sudan, rejesheni ari ya nguvu Jumapili itakayokisha, msubirie kombe la shirikisho. Bado tuna imani na nyie, tunajua mnatufurahisha next weekend insha Allah, wakimaanisha kwamba next weekend ni Jumapili ambayo utakwenda kukutana na Simba na Yanga. Kwa hiyo Manara naamini Yanga watakwenda kupata ushindi. Kupitia Modewji ameweza kufurahia mafanikio ya klabu ya soka Simba. Yeye anasema hivi: familia yangu ya Simba, mwanzoni mwa msimu wa ligi niliandika hivi, kwa ujumla miaka 5 iliyopita imekuwa ya mafanikio kwa Simba. Bajeti iliongezeka mara 5, tulishinda makombe mengi ya ndani na tuliweka alama kimataifa kwa kufika robo fainali 3 za michuano ya Afrika. Najivunia kuweza kusema tupo katika orodha ya vilabu 12 Afrika. Hii imekuwa mara ya kwanza Simba kuwa na mwendelezo mzuri katika miaka 86 ya historia yetu. Hakuna kurudi nyuma, tunatakiwa kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo tuna madhaifu na kwenda mbele. Mapambano yanaendelea. Huo ni mtazamo ya baadhi ya watu siku ya leo kuhusiana Simba kutoboa kimataifa, Yanga kushindwa kutoboa kimataifa. Nenda eneo la comment ka comment, naye nini maoni yako, ni mtazamo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.